Ambazo ni bora kuhamia Canada kwa wale ambao wameshapata visa, wengine ndio wana matamanio ya kuomba visa ya kwenda Canada. Hii video iangalie kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu nitaenda kutaja province ambazo ni rafiki kwa wale newcomers ambao wanaingia Canada. Si kila province Canada kwamba ni nzuri, ingawa zote kuna fursa za kazi, lakini kwa newcomers kuna baadhi ya province ambazo tunawashauri wao kuingia kwa sababu zifuatazo: low cost of living pamoja na kupatikana kwa PR. Kwa hiyo kuna wengine ambao wameingia katika province ambazo kidogo wamejikuta wana high cost of living kwenye nyumba pamoja na pia upatikanaji wa kazi za kufanya wabadilishe wao visitor visa kwenda work permit pia imekuwa ni ngumu. Kwa hiyo kama we ni mara yako ya kwanza umeingia katika channel hii, please subscribe, share na like kwa ajili ya video zangu nyingi ambazo ninazitoa zinazohusiana na mambo ya visa na safari. Sasa basi, province ambazo tunajua kwamba Canada ni nzuri, nchi yote ni nzuri, lakini na fursa ziko nyingi katika kila kona, kwenye province kubwa, kwenye miji mikubwa na vijijini kote kuna fursa. Huduma za kijamii ni nzuri, elimu ni nzuri, na kila aina ya maisha mazuri ambayo unayataka kama we tayari umeshapata PR yapo. Ila sasa ni wewe kujua unaanzaje wewe newcomer ambaye umeingia Canada, uingie wapi? Wengi wanapoomba visa wanaomba visa wanasema ninaingia Toronto, wanaingia Toronto moja kwa moja. Na sasa hivi nchi ya jirani hapa ambao ni jirani zetu wa karibu sana, sasa hivi wanarudishwa airport wanapoonekana kwamba wanaingia Toronto, wanarudishwa airport kwa sababu airport Toronto kuna watu wengi ambao wanalala nje, wanalala nje. Na kuna TikToker mmoja ambaye yeye naye ni wa taifa hilo ambao ni jirani yetu, walichanga na wakaenda wakanunulia mablanketi na matenti. Kwa hiyo hali kama hiyo inasababisha baadhi sasa ya watu ambao wanasafiri kwenda Toronto katika nchi ya jirani yetu wanarudishwa, hata kama wamepata visa, hata kama wamepata kila kitu cha safari, wanarudishwa. Kwa hiyo sasa wewe ambaye ni newcomer, ili usiende kupata challenge, unatakiwa ujue province ambazo naenda kuingia Canada. Nitaenda kuzitaja. Province ya kwanza ambayo ni nzuri kwa newcomer ni Manitoba. Manitoba ni province ambayo ni rafiki kwa wale ambao ni newcomers. Unapoingia Manitoba ni fursa ziko nyingi na low cost of living kwenye upande wa nyumba, na pia upatikanaji wa PR ni rahisi sana kupata, kwa sababu hizi ni province ambazo watu wengi wanakuwa wanazikimbia na wengine wanakuwa hawazijui. Wao wanakimbilia kwenye maprovince yale makubwa wanaoyasikia kwenye TV, wanaosikia kwenye YouTube, wanaosikia kwenye maredio kwamba kuna Toronto, kuna British Columbia, kuna Vancouver. Wanakimbilia huko na matokeo yake wanajikuta wao wanaenda kukutana na challenge kubwa. Kwa hiyo katika province hii ya Manitoba ni province ambayo ni rafiki sana kwa newcomers. Tukienda kwenye province ya pili, hii ni province ambayo ninaipenda sana, inaitwa Saskatchewan. Saskatchewan ni province ambayo nao ni rafiki mno kwa wale ambao ni newcomers. Ukiingia Saskatchewan katika mji mmoja unaitwa Regina au Saskatoon, huko kuna fursa nyingi sana. Unaweza ukaenda ukapata PR na unaweza ukaenda hata kwa programu ya mwaka mmoja, ambao wale wanataka kusoma mwaka mmoja, nitaenda kutoa video ambayo itakuelekeza kama unataka kupata programu ya mwaka mmoja. Saskatchewan katika cities ya Regina na Saskatoon ni sehemu ambazo ni nzuri sana kwa newcomers. Low cost of living kwenye nyumba na upatikanaji wa PR pia ni rahisi.
Tutaenda tena kuangalia province nyingine ambayo ni rafiki kwako, ni province ya New Brunswick. Hii ni province ambayo iko Canada, ambayo pia ni rafiki sana kwa wewe ambaye ni newcomers. Ni lazima kabla hujasafiri uanze kuangalia, kujifunza nchi ambayo unaenda. Unapobook unataka kwenda Canada, andika unaingia New Brunswick. Ukifika pale fursa ziko nyingi na low cost of living. Tukisema kuangalia kwenye nyumba, nyumba kidogo zimepoa, huwezi kufananisha na mtu ambaye anakaa Toronto, anayelipa nyumba Toronto, bei ghali, high cost of living. Na pia upatikanaji wa PR ni rahisi, upatikanaji wa kazi ambao utakufanya ubadilishe visa yako ya tourist au visitor kwenda kwenye work permit ni rahisi. Tukienda tena kwenye province nyingine ambayo ni rafiki kwa newcomer, kwa wale newcomer ambao wanaenda Canada, ni province moja inaitwa Nova Scotia. Nova Scotia hii ni bonge moja la province ambayo iko Canada, na hii pia ni rafiki sana kwa wale ambao ni newcomers. Kama wewe ndio unaenda mara ya kwanza, umepata visa na akilini kwako unawaza kwamba naenda nataka nikabadilishe visa yangu hii nipate work permit Canada, lazima ujue ni wapi unatakiwa uingie. Ingia Nova Scotia, utaenda kuenjoy maisha. Upatikanaji wa kazi upo, utabadilisha visa yako kuenda kwenye work permit na low cost of living. Sio kwamba nikisema low cost of living ukajua kwamba itakuwa ni sawa na Tanzania. Hapana, tunapoangalia province nyingine, kwa mfano Toronto, kwa mfano British Columbia, tunaona kwamba British Columbia na Toronto kuna cost of living kubwa kwenye nyumba. Unapata basement kwa Canadian dollar 500, 1,000. Basement ni hivi nyumba ambavyo viko chini underground, unakuta ni bei ghali mno, lakini kuna sehemu nyingine kama Nova Scotia unaweza ukapata nyumba kwa bei rahisi na ukapata PR, ukabadilisha PR yako. Kwa hiyo zingatia haya ninayokuambia kama wewe unatarajia kuingia Canada. Province nyingine ambayo ipo ni Prince Edward Island. Hii ni province ambayo ni bora, yaani naweza nikasema ikitoka Saskatchewan inafuatia hii hapa ya Prince Edward Island, province ambayo imejaa fursa na pia kuna low cost of living, upatikanaji wa PR. Ukipambana kama ni newcomer unaweza ukapata PR yako mapema sana. Hiyo ndio mitonyo ambayo ninakupatia kama wewe unatarajia kwenda Canada. Usianze kwamba tayari umesha book unaenda unakimbilia Toronto, unaenda unakimbilia British Columbia. Ndugu yangu, unaweza ukaenda ukasuffer, ingawa kote fursa ziko, lakini tunaangalia zile province ambazo kwa wale newcomer wanaweza wakasurvive na wakapata PR. Kwa mfano Saskatchewan, na ukienda Saskatoon pia kuna, ukienda pale ukipata PR una watoto wako wanalipwa wakiwa wanaenda shuleni, kuna hela inatolewa, unalipwa, watoto wako wanapata hela wanapokuwa holiday, wakifungua shule wanapewa hela, wanaenda zao shuleni. Na uzuri Canada, ukiwa we una watoto wengi kuanzia watoto watano kwenda juu, serikali inakupatia vani ya kuwapeleka watoto wako shule. Huo ndo uzuri wa Canada. Kwa hiyo kama wewe unataka kwenda Canada, haujakosea. Canada ni nchi moja nzuri sana, ina amani, ina utulivu. Na Canada si kama Marekani kwamba unaenda tu dukani unanunua bunduki, unanunua bastola. Canada kuna sheria ya kumiliki bastola, ya kumiliki bunduki, ya kumiliki vitu vya moto, risasi za moto. Hamna ambaye anamiliki risasi ya moto tu anaenda dukani ananunua kama ananunua soda. Canada Lazima ufuate sheria ndio uweze kuuziwa risasi. Kwa hiyo matukio haya ya kupigana bastola mtaani ovyo ovyo, hayo hakuna. Kwa hiyo kama wewe unataka uje Canada, karibu sana Canada. Na wale ambao wanahitaji sana ushauri wanione. Mimi niko Tanzania na natoa ushauri wa safari wa nchi za ughaibuni hususan Canada, Marekani, Australia na Ulaya. Karibu sana kama unataka ushauri. Na kuna wengine ambao wameomba visa za Canada wana mwaka mzima hawajarudishiwa email kwamba wamekosa visa, hawana vigezo vya kupata visa au wanavyo. Nataka nikwambie kama umeomba visa ya Canada haujakuwa na travel history wala haujawahi hauna bank statement nzuri, ukiona wanachelewa kukupa jibu ujue kwamba wewe umekosa, ingawa watakutumia email kwamba huna vigezo vya kupata hiyo visa, kwa sababu wao hawatakuambia wewe utume upeleke pasipoti yako ingawa wewe huna vigezo. Ukiona umecheleweshwa kutumiwa email kwamba lete pasipoti yako upeleke visa application center, kwamba wewe ujue huna vigezo. Wao hawatakuambia upeleke pasipoti kama wewe huna vigezo. Hawataki kurundika pasipoti za watu. Na kama unaona Canada ni kugumu sana, unaweza pia ukatafuta visa Marekani, kwa sababu Marekani wao ni kujua matokeo yako ni rahisi. Ukiitwa tu kwenye interview kama huna vigezo, unaambiwa hapo hapo huna vigezo, hauna haja kusubiri mwaka, huna haja kusubiri miezi 6. Lakini kama nia yako ni hiyo hiyo kuingia Canada, endelea kupambana kutafuta maarifa, kutafuta ushauri, kujiandaa ili uweze kuwa na kigezo cha kupata hiyo visa. Jiandae kwa kusafiri, anza kusafiri. Kuna mtu mmoja ametuma comment kwa dada mmoja ambaye naye yuko Canada, anaitwa Joyce, amepata visa, ni Mganda, amepata visa kwa yani ndani ya mwezi mmoja amegongewa visa ya Canada, akiwa yeye ndio mara ya kwanza kuapply visa ya Canada. Mara ya kwanza amepata visa ndani ya mwezi mmoja. Ni kwa sababu tayari ameshasafiri, amezunguka East Africa na akasafiri akaenda Filipini. Kwa hiyo alikuwa na travel history, ndio akapata visa kwa haraka sana. Usiache kushare, kusubscribe, kulike kwa ajili ya video zangu nyingi ambazo zitakuletea maarifa juu ya safari. Mimi ni Jesse Vlog Swahili.